Yes bwana, safari yetu bado inaendelea na tupo hivi sasa katika boma la Mjerumani ambayo ilikuwa wanasema German Boma. Tunakwenda kuangalia ni nini kilichopo huko. Bado tuko na mtaalamu wetu Bwana Misango ambaye yeye anatusimulia ama kutuhadithia yale yote ambayo yanapatikana katika hifadhi hii ya Mkingu Natural Reserve. Twende tukajionee yaliyopo huko boma la Mjerumani. Hivi ni mwaka gani? Mwaka gani?
Ni kipindi cha utawala wa Wajerumani. Ya baada, kama tunavyojua, baada ya mkutano wa Berlin 1984 hadi 1985 ndipo Mjerumani aligawiwa Tanganyika kuwa koloni ambalo analisimamia yeye.
Ndio. Tanganyika
Kwa hiyo baada ya kuja kipindi kile ndipo akaanzisha nini?
Ndio.
Akaanzisha utawala wake huko.
Ndio.
Yeah. Hii miti ilikatwa hii baada ya majamaa umeme hao kutaka kupitisha. Yaani ilikuwa hapo kupita hapo palikuwa pamefunga. Pamefunga kabisa. Kwa hiyo baada ya watu wale kuja kutaka kupitisha umeme nakaona basi ni vizuri kupunguza punguza. Yeah. Kwa hiyo bana utawala wa Kijerumani. Kwa hiyo
wakaamua kuja kujenga huko.
Baada ya ile kitu wanaita Scramble for and Partition of Africa kule, kuona kwamba wale wazungu wanagombania maeneo kule Ulaya, wakasema kwa nini tugombanie wakati ya sehemu zipo. Kwa hiyo baada ya hapo ndo wakaitisha ule mkutano wa Berlin, ya ambao lengo lake kubwa pia ilikuwa ni kuzuia migogoro baina yao wale mabepari, lakini pia kuigawa Afrika kwa makoloni ya Ulaya kule. Kwa hiyo ndo hapo Mjerumani
walijenga boma hili, lakini pia wakaenda kujenga na shule pale.
Hapana. Wao utawala wao ulishia huku kwenye boma. Kipindi cha shule kile ilikuwa ni utawala mwingine kwa Mwingereza. Kwa baada ya kuondoka ili boma likawa na matumizi mengine. Yale matumizi baada ya kuona sasa inahitaji, kwa sababu ilitumika kama shule kutoka ofisi ya uhifadhi ikaenda ikaanza kutumika kama shule. Sasa idadi ya wanafunzi kadri ilivyokuwa wanaongezeka ikawashawishi watu kutafuta sehemu nyingine ambayo itaweza kuhudumia idadi kubwa ya wanafunzi. Lakini pia changamoto ya kuvuka mto pale, maji yakiwa mengi watoto walikuwa wanapata shida kuvuka.
Wanashindwa kuvuka.
Kwa kurahisisha zaidi ikabidi ihamishwe. Ikaenda kujengwa eneo la kijiji kule.
Na shule ni kongwe ile?
Ya, ni kongwe, 1926 ndio imejengwa. Ya, ile
Na mtazamaji, kama unavyoiona hapo, hiyo shule hapo imejengwa mwaka 1926. Ni kitambo kidogo, pengine hata wazazi wetu walikuwa bado hawajazaliwa. Nazungumzia kipindi hicho ambacho Afrika ndo ilikuwa inaanza sasa harakati zake za kuanza kudai uhuru.
Yeah.
Hili ndio
Kwa hiyo ya hapa tulipo, hili ndio boma ya Mjerumani ambao kama ukiliangalia limejengwa kwa mawe, yani mawe mawe kuanzia chini ya hadi juu.
boma mpaka juu
Baada kwenye kipindi kile utawala wa Mjerumani
ndio
walitumia hii sehemu jinsi, yani lengo lao kuu la kujenga ilikuwa ni sehemu moja kati ya sehemu yao ya vituo vyao vya kupumzikia. Kwamba bana tunaenda Morogoro. Sasa kituo chetu kipo wapi?
Ndio.
Kituo chetu kiko sehemu fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya kituo ya cha kupumzikia kama wana watumwa ni hapa, kwa sababu ilikuwa pia hifadhi ilikuwa ni moja imekaa katika eneo ambalo ilikuwa ni njia ya watumwa.
Ya, ukitokea Kigoma kule Ujiji kupita kwenda Bagamoyo ilikuwa pia sehemu ya pitio. Kwa hiyo hii ilikuwa inatumika kama kituo. Kwa hiyo na mhifadhi wa kwanza kukaa hapa alikuwa anaitwa Beti, alikuwa ni mwanamke.
Mwanamke.
Bibi Beti alikuwa anakaa hapa kama mhifadhi.
Mhifadhi.
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni nyumba yake hii. Ukiangalia pale ile masalia ilikuwa ni jiko ile. Ya, sehemu ya kupikia na sehemu ya choo pia iko upande wa pili pale. Kwa hiyo ndo hii historia ya boma. Kwa hiyo baada ya Wajerumani kuondoka baada ya vita vya kwanza vya dunia mwaka 1918, ndio ilipigwa 14 hadi 14 hadi 18.
18. Yes.
Ya, kwa hiyo baada ya kuondoka Wajerumani ndipo alikuja Mwingereza. Kwa hiyo hii ilibadilishwa matumizi ikawa inatumika kama shule. Ya, kuona
Kwa ikawa inatumika kama shule sasa, kutoka kwenye boma ambayo ilikuwa Wajerumani walikuwa wakija wakipumzika, basi ikageuka kuwa
shule. Ya, kwa hiyo wanafunzi wakawa wanasoma hapa. Kwa kadri siku zilivyokuwa zinaendelea kuongezeka, wanafunzi wakawa wanazidi kuongezeka pia. Kwa hiyo wakaona ni vizuri kama tukihamisha mazingira tukaijenga sehemu nyingine. Kutokana na wingi wa wanafunzi, lakini pia kuvuka mto ikawa changamoto kwa wanafunzi. Kwa hiyo ndio ikajengwa shule katika kijiji cha Kulikwiji. Ya, kama ukiona pale mwaka 1926 ndio jiwe la msingi linavyosomeka pale kwenye hiyo shule.
Na mtazamaji, tutakwenda kukuonyesha shule hiyo ambayo imejengwa mwaka 1926. Ni kitambo kidogo. Kwa hiyo hebu turudi kwanza kwa Mjerumani pale.
Ndio.
Bibi Beti yeye alikuwa ni mzungu au ni Mwafrika?
Alikuwa ni mzungu.
Ni mzungu.
Ni mzungu ambao aliwekwa hapa kwa lengo la kusimamia huu msitu, lakini pia kusimamia shughuli za Waingereza. Yaani baada ya kuondoka Wajerumani wakaja Mwingereza. Wakaribu kuja Mwingereza ndio wakamleta huyo Bibi Beti kama msimamizi. Ya, kwa hiyo ndio akaanza shughuli za uhifadhi. Za uhifadhi hadi ilipokuja kupewa Tanganyika. Yeah.
Tunaweza tukasogea pale kutazama mazingira pale.
Hapana, wanafunzi walikuwa ni hawa wa huku huku.
Wanafunzi walikuwa ni wa Afrika.
Wa Afrika, ya, wa Afrika, mababu zetu hao. Baada ya kuondoka wakapata nafasi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya jiko.
Ndio.
Ya, kwa sehemu ya jiko kwa ajili ya kupika na kuhifadhia vitu vingine ambavyo vilikuwa ni mali ya Wajerumani.
Na hata ukiangalia namna ya ujenzi, sio kana kwamba ni simenti imetumika kujengea hapa.
Yeah.
Kwa sababu ni imekaa kwa muda mrefu
Kwa muda mrefu sana, of course, kwa muda mrefu. Hata ukiangalia matilio yake ni ngumu, hata namna ya ujengaji utaona kabisa wametumia mawe kutoka chini hadi juu. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko ya hapa na pale imekuwa ikianguka kutokana na mvua za hapa na hapa, upepo, miti nayo kuangukia hapa pia imekuwa ikichangia ili boma kushuka hivi. Lakini pia kuna raia ambao wamekuwa mwanzoni kipindi wanajenga ile shule kidogo walipata changamoto ya mawe pamoja na mabati. Kwa hiyo ilibidi baadhi ya vifaa waje kuchukua kwenye hii Kwa hiyo mabati pamoja na mawe mengine ya kujengea walikuja kuyachukua hapa.
Waje kuchukua kwenye hili boma. Ndio.
Kwa hiyo ile ndio ikawa kama chanzo cha hili boma sasa kuweza kufanyaje, kuweza kubomoka kwa baadhi ya maeneo. Lakini bado lipo na ni moja kati ya sehemu kubwa ya historia yetu sisi kama Watanzania.
Ndio.
Na tumekuwa tukipokea idadi ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali ambao wamekuwa wamekuja kujifunza kuhusiana na historia hii. Sio tu kwamba wanaishia darasani kujua kwamba bana Mjerumani alifanya hivi, alikuja hapa, alikujaje hapa, lakini wanapofika maeneo kama haya wakapata historia ambayo inaonekana.
Ndio.
Kwa hiyo inakaa sana kichwani kwao na wanakuwa wanatambua kwamba kumbe ni kweli, sio kwamba tunaishia tu kwenye vitabu, lakini ipo pia kiuhalisia.
Bana, Ni jambo pia ambalo litakuvutia endapo utafika katika hifadhi hii ya Mkingu, boma la Mjerumani ambayo lilikuwa likitumika kama mapumziko ya Wajerumani wanaposafirisha watumwa kutoka Ujiji huko Tabora, Bagamoyo na sehemu nyingine ambazo walikuwa wakielekea.
Watumwa.
Bana, bado safari yetu inaendelea kukuonyesha vivutio ambavyo vinapatikana katika hifadhi ya Mkingu, na hapa ni katika boma la Mjerumani.
Hivi njoo tuangalie
Hapa
ambayo inasadikika
ndio
sehemu ya juu huko, maana ilikuwa na vyumba vyumba, unaona wewe ukiangalia kama kuna vyumba vyumba kabisa.
Ndio
Kuna hapa na pale.
kuna vyumba vyumba kabisa.
Na vyumba vyumba kabisa. Kuna hapa na hapa hivi.
Ndio
Hii sehemu inasadikika kwamba hapa ndo kulikuwa kuna njia ya kutokea Shimo la Mungu.
ndio ndio Shimo la Mungu.
Ehe, Shimo la Mungu ambayo liko mita 100 kutoka hapa tulipo. Yeah, kwa hiyo wakaamini kwamba wenyeji walikuwa wanaamini kwamba Wajerumani walihifadhi vitu vyao vya thamani hapa.
Hapa.
Ehe, kwa hiyo kwenye kutafuta tafuta ile kuja kuchimbua chimbua ndo unaona kwa wanatengeneza mashimo hayo. Kwa sababu lile shimo la Mungu pia lina historia yake ambayo imeunganikana na hili boma.
Na hili.
Yeah.
Kwa hiyo wenyeji walikuwa wanaamini kwamba pengine hapa Mjerumani ameacha mali.
Pengine mali ipo hapa kwa sababu katika historia tunaamini Wajerumani ndio walikuwa wajanja sana kwenye kuhifadhi vitu vyao.
Ndio. Kwenye kuhifadhi vitu.
Unaona, kwa hiyo maeneo kama haya. Kwa hiyo walivyoondoka wakaja kuja wenyeji kuchimbua wakiamini kwamba kuna baadhi ya mali ambazo zimehifadhiwa Ya hapa.
Hapa. Bana, jambo la kuvutia sana ise.
Yeah.
Watu wakaona hapana bana.
Wakaona hapana bana, lazima tukague kwanza kuna nini, yani tujihakikishie.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo wanachimba huko, wanachimba huko, lakini wadau hawakufanikisha kuna nini kupata chochote. Sana ni hawa watu wa huku. Kwa hiyo unaweza kukuta wazee wa miaka mingi kweli wapo. Kwa hiyo tunaenda ona wanakupatia historia.
Ndio.
Watu tunachoka kweli.
Na kwa mantikio kule basi muda wote unyevu unyevu.
Yeah, kule ni unyevunyevu na hali ya hewa kule ni baridi. Yaani kadri unavyopanda.
Ni baridi.